Maana anasema dini hiyo haifai. Mtu ambaye hauzuii, hana staha, hana hekima katika kinywa chake. Mtu ambaye anakurupuka. Unajua, mara nyingi kuna kitu kimoja nimekigundua. Watu wengi hawaishi, yani wameokoka lakini hawajui maana ya kuokoka, kwamba wameokoka ili iweje. Unaona eh? Yaani wanahisi kama wameokoka alafu waishie hapa hapa kanisani Kalvari, waishie hapa hapa maisha yao. Hapana, hujaokoka, umeokoka ili uende mbinguni. Si unaelewa? Umeokoka ili uende wapi? Mbinguni. Na ukijua kwamba umeokoka ili uende mbinguni, utaishi kwa nidhamu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anashindwa kujua kwamba tumaini langu nimeokoka ili niweje. Mtu mmoja alikuwa anazungumza naye akaniambia, mchungaji, kama ningekuwa nimeokoka kwa ajili ya fulani ningeacha wokovu. Lakini nimeokoka kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Mpige Bwana Yesu makofi. Ina maana kabisa kwamba kuna mambo ya kukosesha. Si kuna mtu ananielewa? Kuna mambo ya nini? Ya kukosesha. Kuna mtu sasa mtu mmoja, jamani, kama ningeokoka kwa ajili ya fulani, yani ananiambia live mchungaji, ningeacha wokovu. Nasema Mungu wangu. Naamini hata wewe kuna mambo ulikutana nayo ukasema Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini shida ni nini? Sasa huyu amejitambua. Kuna wengine viroho vyao vyepesi. Sawa eh? Tete tete. Hivi havikaagi aise. Hawakaagi. Na wapo wengi wako nje. Wako nje, wameacha wokovu, sisi tuko ndani. Tunafurahi, tunaabudu, tunashangilia. Lakini kumbe tulikuwa tuna mambo ya kukosesha. Wako nje. Bwana mchungaji, ningekuja lakini bwana fulani yaani nikimwangalia tu hivi nasikia kutapika. Anakuwa na mambo ya nini? Ya kukosesha. Jina la Mungu litusaidie sana. Zingatia uzima wa milele. Hii ndio karata yako ya pekee ya wewe kuokoka. Sema amina. Hautakuwa na mambo ya kukosesha. Maneno yanaweza kuwakosesha wengine wakajikuta wanafanya mambo yasiyo sahihi. Hata watu wengine kuacha wokovu. Mtu anaweza akaacha huduma kwa sababu ya maneno. Mtu anaweza akaacha kanisa kwa sababu ya maneno. Maneno. Unajua nyinyi hamjui. Duniani hapa hamna siri. Ngoja nikukumbushe, duniani hamna siri. Yule unayemwambia habari za mwingine na yeye anaenda kumwambia yule na yule na yule na yule, na then taarifa zinamkutia yule. Kwa hiyo inaitwa imekwisha hiyo. Chukulie mfano. Mwinjilisti anamwambia huyu Baba Junior habari za katibu. Unaona eh? Huyu kiukweli hana mahusiano mazuri na katibu, hawana ukaribu tuseme. Lakini huyu anaenda kumwambia Daudi pale. Daudi anaenda kumwambia Ambrose. Ambrose ana mahusiano mazuri na katibu. So unaona eh? Taarifa inaenda, inamkuta nani? Yule atakuwa salama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chunga maneno unayozungumza, yapime. Kwamba hata hii taarifa ikizunguka ikimkuta fulani, atakuwa salama au na mimi nitakuwa salama, au na mimi bado heshima yangu itakuwepo, bado nitakuwa na heshima. Yaani nitaheshimika. Mungu atusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna watu ambao Wameacha wokovu, wameacha huduma, wameacha kwa sababu wameacha hata wengine kujitoa. Walikuwa watoaji sana, ukija kuuliza kwamba mbona siku hizi umesema, bwana maneno nimesikia eti najipendekeza. Yaani kuna mashumileta ambao kanisani kazi yao ni kutafuna wengine. Unajua shumileta? Atoagi, lakini akiona wengine atoa anakuwa na roho ya nini? Ya wivu. Haimbi, lakini akiona wengine wanaimba anakuwa na roho ya wivu. Hafanyi chochote, haombi, lakini akiona wengine anakuwa shumileta wa kuua. Kwa nini uwe vipaji vya wengine? Kwa nini uwe sababu? Hata kama mtu unakuta kwamba ana udhaifu, kwa nini usimsaidie katika udhaifu wake? Kama kanuni za Biblia zinavyosema. Wapendwa, tutakuwa na kanisa linalokuwa kama thermometer, linapanda linashuka, linapanda linashuka, kwa sababu ya silaha ya maneno ambayo yanatoka katika kinywa chako. Maneno yasiyopimwa yanaleta uchochezi, hasira, chuki, kinyongo na fitina na visasi. Maneno yasiyopimwa, yani neno usilolipima kwamba ili uzito wake nitakapolisema, yanaleta fitina, uchochezi, kinyongo na visasi. Lakini mtu ambaye amesababisha mambo hayo, basi amemkosesha mtu mwingine. Kwa namna hiyo, huyo mtu anahesabiwa kuwa amefanya dhambi. Yaani umesababisha mtu mwingine akafanya dhambi ya kuacha huduma, umekuwa sababu ya mtu mwingine kuacha wokovu, umekuwa sababu ya mtu mwingine kuacha kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kwa maana hiyo umemsababishia dhambi. Sawa eh? Hivyo yule mtu akaendelea na hiyo dhambi, akifa damu yake inadaiwa mikononi mwako. Kama mtu ni muombaji, kama mtu ana huduma na watu walikuwa wanabarikiwa kwa ile huduma na katika ile huduma ambayo wako nayo, wewe ukawa sababu ya kuleta maneno ya uchochezi, akaamua kurudi nyuma kwenye kile kitu. Maana kila mtu Mungu anapomweka kanisani anamweka kwa kusudi lake. Sawa eh? Huyu anasimamisha nguzo hii, huyu anasimamisha nguzo hii, na yule anasimamisha nguzo ile, huyu anasimamisha nguzo ya utoaji, huyu anasimamisha nguzo ya uinjilisti, huyu uimbaji, huyu uombaji, huyu ualimu, huyu namna hii. Kwa hiyo kila mmoja anasimama kwenye nafasi yake. Sasa ikitokea wewe unaanza kuitikisa nguzo ya mwingine, unasababisha ule upande kuwa na kreki. Si unaelewa? Kwa hiyo jahazi linazama. Sababu nani? Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kwanza lilikuwa linaeleza habari ya ushuhuda. Yaani walikuwa wanashuhudia matendo makuu ya Mungu. Leo Bwana nimebarikiwa na sifa. Leo Bwana binti fulani ameimba vizuri sana. Leo Bwana nimebarikiwa sana. Mpigaji wa kinanda amenibariki sana. Leo Bwana nimefurahi, Roho Mtakatifu aliflow sana, nimefurahi sana. Wanaondoka wanakuwa na huo ushuhuda. Lakini leo watu wanaondoka na usengenyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukikuta watu wamekaa kibunge fulani, hawajadili mambo ya utukufu wa Mungu, bali wanajadili mtu fulani. Mwenyezi Mungu atusaidie. Maneno. Na mara nyingine unakuta wengine yani ni watu ambao wamekaa kwenye wokovu, wamekomaa kwenye wokovu, unaona eh? Lakini wanashindwa kuwa na staha katika maneno ya kukosesha. Haleluya. Hebu nisomee Luka 17 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Nasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja,
Akawaambiaje? Makwazo hayana budi. Unaona eh? Kuja, sawa eh?
Lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Lakini ole wake. Jamani, Biblia inapozungumzia ole, unaelewa maana yake? Ole wake mtu yule yanayotokana na yeye.
Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, Akatupwe baharini. Kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Kuliko kumkosesha mmoja wadogo hawa kwa njia nini? Maneno.
Maneno.
Mstari wa pale wa 3 anasema Jilindeni.
Jilindeni. Kama ndugu yako akikosa, muonye.
Kama ndugu yako akikukosa, Muonye.
Akitubu, msamehe.
Akitubu, Msamehe. Mstari wa 4 unasemaje?
Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja, na kurudi kwako mara 7, akisema nimetubu, msamehe.
Mara 7, nisamehe, Fanyaje?
Msamehe.
Msamehe. Mungu atusaidie sana. Msamehe. Kuna watu I say, napenda kusema kwamba jela ya mtu, yani kama kuna jela ya mtu katika vizuizi vya mambo mengi, sipendi kuyataja, jela ya mtu ni kutokusamehe. Ili ushindwe kufunguliwa milango mbalimbali katika maisha yako, jaribu kuwaweka wanadamu ndani ya moyo wako. Bwana atusaidie sana. Anasema hata ndugu akikosea mara 7 akija kwako, bwana ndugu yangu nisamehe, msamehe. Na unaposamehe mtu wa Mungu si kwa ajili yake. Yaani husamehe kwa ajili yake, unasamehe kwa ajili ya uponyaji. Raha jipe mwenyewe. Sio, unaelewa? Lakini kama utakosa kuwa na moyo wa kusamehe, tayari utakuwa na chuki. Utakapokuwa na chuki utaleta mafarakano, pataibuka roho za visasi. Akisimama pale mimi sitasimama. Akisema tuombe mimi siombi. Akisema tuimbe mimi siimbi. Hata akiniombea sitaki aniombee. Manake chuki inakuwa iko wapi? Ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sisi mara nyingi yale ambayo yametuinua na kutubariki kiutafiti yalitokana na wale ambao hatukuwa tunawapenda. Sio, unanielewa? Hatukuwa tunawapenda. Lakini Mungu akatufundisha kunyenyekea. Siri iko katika kufanyaje? Kunyenyekea. Sasa unapokosa kuwa na moyo wa kusamehe, my friend, utajikuta unaingia kwenye chuki. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ndugu akikukosa mfuate wewe na yeye. Na kama mara ngapi tunakuwa na ibada za kutengeneza hapa, unakuta mtu anatoka anaenda na kumbatiana, mtu analia, wanasameana. Kumbe wakitoka hapo ni wanafiki watupu. Kisasi kinaendelea, kiko pale pale. Yaani ndio kando kwanza kumekucha. Sasa unakuja kufikiria hao walikuwa wanalia nini? Inawezekana kuna mmoja kapona, lakini mmoja ni gumegume leo ashinda mitume. Mimi nikupe pole. Kama ndani yako hujapona kwenye eneo la msamaha, utakufa na kitu usichokijua mwenyewe. Yaani vitu vyako vitakufa kufa tu, biashara zako, kazi zako, huduma yako. Kwa nini? Kwa sababu huna ule moyo wa kuachilia. Hii sio kwa ajili ya, ni kwa ajili yako. Hebu sema msamaha ni kwa ajili yangu. Ukishaona mtu anakorofisha afu anaanza kukumbusha huyo si mbaya, amenifanyia hivi, fahamu kwamba hakuwa na msamaha. Bado ndani yake kuna maumivu. Kwa hiyo hata kama akimwona yule mtu anamuona kama tomato sauce. Kama Yesu angesamea alafu angeyakumbuka makosa yetu, sijui tungekuwa wapi. Kila siku angeniambia, wewe Stefano wewe. Wewe Stefano wewe. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba kwenye kukwaza, anayekwaza anaole na anayekwazika pia anaole. Yaani wote wanaole. Sawa eh? Yaani ukaacha huduma kwa sababu umekwazika, ole. Na yule naye aliyekusababisha ukaacha huduma, ole. Kwa hiyo inalamba kote kote. Paulo anasemaje? Mimi mtu asinitaabishe.
Sawa sawa, eh? Mtu asinitabishe, mwilini mwangu nimezibeba chapa za nani? Za Kristo. Waseme wapasuke, lakini mimi naangalia wanachosema na mimi ni vitu vile tofauti. Siwaangalii wala sitabiki, mimi namwangalia Kristo. Maana sitafuti sifa kwao, ninatafuta sifa kwa Mungu. Ndio maana nasema mtu asinitabishe. Mgeukie mwenzako mwambie usitabishwe na yeyote, kwa sababu kufuata yeyote hapa. Piga Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu soma Yakobo 1, no, Yakobo 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Waraka wa Yakobo 4 mstari wa kwanza na wa pili. Twende haraka haraka.
Sema, Vita vyatoka wapi?
inasemaje? Jamani, vita vinatoka wapi?
Mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Yanatoka wapi?
Si humu, katika tamaa zenu zifanyazo,
Si humu katika tamaa zenu.
Tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu.
Nini? Tamaa. Anasema vita vinatoka wapi jamani? Mmeokoka, mmebatizwa batizo moja, mmejazwa roho moja, mnanena lugha moja, vinatoka wapi? Nyumba mnajenga moja, fito kwa nini mnagombania? Mnajenga ufalme huu mmoja, mafarakano yanatoka wapi? Aha, shida ni nini? Anasema shida ni nini? Tamaa.
Tamaa.
Tamaa ya kujiona kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Sawa eh? Tamaa ya madaraka, tamaa ya uongozi. Hapana. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio maana Yesu akasema maneno yenu yatiwe munyu, yatiwe chumvi, manake yawe na ladha. Kuwa na maneno ambayo yanakuwa na nini? Na ladha. Bwana Yesu apewe sifa. Hata tukamalizie. Nini kifanyike kutunza umoja wetu? Kutunza umoja ndani ya kanisa. Nini kifanyike? Nini kifanyike? Number 1, upendo. Hebu sema upendo. Nisomee waraka wa Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 11. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 11.
Inasema.
Inasemaje?
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Anasema jamani, mwisho wa mambo yote umefanyaje?
Umekaribia. Basi iweni na akili.
Sikiliza, rudia. Iweni na
akili.
Iweni na daka sana hiyo sentence. Iweni na nini?
Akili.
Akili. Sawa eh? Mwandishi anavyosema anamaanisha iweni na nini? Akili. Endelea.
Mkeshe katika sala.
Mkeshe katika sala, kuomba.
Zaidi ya hayo yote,
Zaidi ya hayo yote,
iweni na juhudi nyingi katika kupendana.
Iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Yaani zaidi ya hayo yote, yote yote, maombi, huduma, nini, sijui nini, vyote, iweni na juhudi katika nini?
Kupendana.
Kupendana. Kwa nini?
Kwa sababu upendano ustiri wingi wa dhambi.
Upendano unasitiri wingi wa nini? Wa dhambi. Pigie Bwana Yesu makofi. Mafarakano yanaibuka kwa sababu ya chuki, kwa sababu hakuna upendo. Na kama kungalikuwepo na upendo, tayari watu wangeuona upendo wa Kristo ndani ya mtu kabla ya kuona shida ya mtu ndani ya mtu. Endelea, inasemaje?
Mkaribishane ninyi kwa ninyi.
Mkaribishane ninyi kwa ninyi Pasipo manunguniko.
pasipo kunungunika. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama. Itumieni kwa kuhudumiana.
Kwa kuhudumiana, kwa kufai, sio kwa kutaka umaarufu, kwa kuhudumiana. Yaani hichi ninachokifanya kimpendeze fulani na fulani na fulani. Endelea. Mstari wa 11 mwisho.
Kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Kama mawakili wema wa neema ya Mungu. Sema amina. Endelea.
Mtu akisema na aseme kwa mausia ya Mungu.
Mtu yote anaposema jambo, anapotaka kusema kitu, aseme kutokana na mausia ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu, sio kwa matakwa yake mwenyewe.
Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu. Ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo.
Jamani, ili nani atukuzwe?
Mungu.
Mchungaji? Mzee wa kanisa?
No. Hapana.
Shemasi?
Hapana.
Nani?
Mungu.
Mungu atukuzwe. Mungu ajipatie nini?
Utukufu.
Utukufu.
Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amen.
Amina. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ngoja nikupe siri, nikupe password ya kuinuliwa. Nikupe nisikupe? Nikupe nisikupe? Wataka kuinuliwa? Wataka kuinuliwa? Sasa ngoja nikupe password moja hapa itakusaidia. Sema amina. Kila unachokifanya kifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hata mara nyingine wasipokuona, lakini Mungu akuona. Haleluya. Kuna mara nyingine mimi naomba Mungu, naambia Mungu, hata kama si kwa kumwekea mikono, lakini wewe Mungu utukuzwe. Manake kila kitu ambacho unakifanya ukikifanya kwa ajili ya utukufu wake, Mungu amesema hata share utukufu na mwanadamu. Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na upendo hutaona ubaya wa mwenzako, utamsitiri, hutaanika uchi wake mbele ya wengine. Jua kwamba yule unayeanika uchi wake mbele ya wengine, kuna watu wanamheshimu. Sasa wanaposikia unamfunua nguo, unawavunja moyo na unakuwa sababu ya nini? Kuwakosesha. Amen. Kanisa lisipopendana, tusipokuwa na upendo, tutaonana madhaifu yetu zaidi kuliko kuona kilichokuwa ndani ya mtu. Yaani kwa sababu mabaya ndio yana nguvu, yani ubaya, taarifa yote mbaya ndio inayovuma kuliko taarifa nzuri. Amen. Huwa harusi watu wanaalikana, eh? Si jambo zuri, eh? Amen. Lakini kilio watu hawaalikani. Lakini taarifa ya msiba inaweza ikavuma zaidi kuliko taarifa ya harusi. Ubaya una nguvu. Ndio maana chachu kidogo inachachua nini? Donge zima. Haleluya. Unapoona mwenzako kuna, ukishampenda mwenzako utaona udhaifu wake, utamsitiri kwa ajili ya kile ambacho kiko ndani yake. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 2. Nini kifanyike kutunza umoja? Pima kile unachokifanya. Pima kile unachokifanya. Pima kile unachokifanya. Wagalatia sura ya 4 mstari wa no, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 5. Pima kile unachokifanya.
Inasema lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe.
Kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe.
Ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu.
Sikiliza sasa hapo point. Ndipo
atakapokuwa na sababu ya kujisifu
kwa watu.
Ndani ya nafsi yake tu.
Kujisifu kwa watu.
Ndani ya nafsi yake tu.
Kwa watu jamani.
Ndani ya nafsi.
Ndani. Rudia. Dakika sana mstari.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe.
Jamani, kila mchungaji, kila mzee wa kanisa, kila shemasi, kila kiongozi, kila mshirika na aipime kazi yake
mwenyewe.
Mwenyewe, sawa eh? Yaani mimi nina uwezo wa kujipima kazi yangu mwenyewe, sawa eh? Alafu
ndipo
nikiona ile kazi ni nzuri, nimeifanya vizuri katika viwango vizuri,
ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu.
Ndipo mimi binafsi nitakapokuwa na sababu ya kujisifu mimi mwenyewe.
Ndani ya nafsi yangu.
Ndani ya nafsi yangu. Yaani maua yangu najipea mwenyewe. Unajua kuna watu wengine usipowasifu hawa, yani wanajiona hizo ni mara chache sana utasifiwa, sawa eh? Lakini usizipendelee sana, usitake sifa kwamba alafu unajitangaza kwamba unajua mimi pale bwana, mimi ndio mimi pale kanisani, mimi ndio mimi bwana. Mimi bwana pale, yani usipokuwepo mimi pale hakuna kitu kina wewe. Wewe ni Yesu. Yesu mwenyewe alisema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa aipime kazi yake, juhudi yake, maombi yake, utumishi wake.
lolote.
Anapojipima Anapojiona kwamba amefanya, ana sababu ya kujisifu yeye mwenyewe na kumwambia Mungu asante kwa sababu umenijalia. Haleluya.
Amen.
Umenijalia kuomba na kufunga siku moja, siku tatu, siku nne. Kuna wengine hata hawafungagi. Lakini mimi Mungu nakushukuru, anajisifu yeye mwenyewe. Sio kushika kipaza sauti na kuanza kujisifu mbele za watu. Mungu atakagi. Mungu atusaidie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema tujisife ndani nafsi yetu tu. Kwa hiyo pima juu ya huduma yako. Kwa nini unaimba? Kwa nini unaomba? Kwa nini unahubiri? Je, hivyo vyote unavifanya kwa ajili ya nini? Na kwa nini unakuja kanisani? Je, unakuja kwa ajili ya nini? Ili usiulizwe kwamba mbona hujaja kanisani, ama unakuja kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Unaomba, kwa nini unaomba? Unaimba, kwa pima. Kila mtu na apime kazi yake. Kwa nini unatoa? Unajua moyo ndio unaozungumza kuliko mdomo ambao unaweza. Kile ambacho nataka nizungumze kitu hichi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kile unachokifanya, pima ndani ya moyo wako. Unakifanya kwa sababu gani? Upo hapa kanisani kwa sababu gani? Kwa nini unaomba? Kwa nini unafunga? Kwa nini unaimba? Hebu pima ujue. Utakapopima kile ambacho kinazungumza ndani ya moyo wako ndio uhalisia wako. Hata kama kuna kingine kinasemwa kwenye mdomo, hicho hapana, ila kile kilichokuwa ndani yako ndio uhalisia wako. Sasa huo uhalisia wako wa ndani ndio ambao unatakiwa upime kwamba je, unaendana na neno la Kristo? Ukijikuta kwamba hauendani na neno la Kristo, ufute, anza moja. Maana kazi yako itapimwa na itakuwa bure, na sisi hatutaki kufanya kazi za bure. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Moyo haujawahi kuzungumzaga uongo. Moyo unazungumzaga ukweli. Kinywa ndio mara nyingine kinadanganya. Haleluya. Haleluya. Namba 3 ya mwisho. Nini kifanyike kutunza umoja wa kweli? Ona wenzako ni bora kuliko wewe. Ona wenzako ni bora kuliko wewe. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 na 4. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 na 4. Tumalizie kipengele cha mwisho tu tukaombe.
Inasema, msitende neno lolote kwa kushindana
Inasemaje? Msitende neno lolote kwa kushindana
wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu.
Kwa unyenyekevu.
Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko. Ili kuepuka roho ya mafarakano, lazima kila mmoja amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko yeye. Mshike mwenzako mwambie wewe ni bora kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Epuka roho ya mashindano. Heshimu karama ya mwenzako. Karama zinatofautiana ndani ya kanisa. Hatuna karama zinazofanana. Kuna watu hapo wana karama tu ya utoaji. Yaani wao huambia habari ya kuhubiri, kuomba sana. Yaani hiyo kitu haipoki kwenye wao karama yao ni ukarimu, kutoa tu. Sasa hao watu ni wa thamani sana, wanatakiwa watunzwe na waombewe. Wasikutane na maneno machafu ya kuua karama zao. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hapa, unajua hatufanani, vidole hivi havilingani, sawa eh? Kama vidole visivyolingana ndivyo ambavyo sisi hatufanani hata siku moja. Kwa hiyo usitake dole gumba lifanane na kidole cha mwisho, ni vitu vile tofauti. Wala usitake mwenzako awe kama wewe. Yeye ni yeye na wewe ni wewe. Kwa hiyo mheshimu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Epuka roho ya mashindano, heshimu karama ya mwenzako na huduma ya mwenzako. Amen. Usikosoe. Haleluya. Usifanyaje? Usikosoe hadharani karama ambayo Mungu amempa mwenzako. Usikosoe huduma yako. Unaweza ukamuita ukatumia kama nani? Hebu angalia Matendo ya Mitume 18 pale 24. Tuone. Nafikiri alikuwa ni Apollo yule, amen. Hebu soma Matendo ya Mitume.
Anasema, Basi Myahudi mmoja.
18:24. Myahudi mmoja, sikiza kwa makini.
Jina lake Apollo.
Apollo ndio.
Mzalia wa Iskandria. Mtu wa elimu. Akafika Efeso.
Akafika Efeso.
Naye alikuwa hodari katika maandiko.
Unaona, huyu jamaa alikuwa hodari katika nini?
Maandiko.
Maandiko.
Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana.
Alikuwa amefundishwa njia ya Bwana.
Na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu.
Alijua ubatizo wa Yohana tu. Unaona, sikiza, endelea.
Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila
Priscilla na Akila walipomsikia Wakamchukua kwao.
wakamchukua kwao. Wakamweleza.
Wakamweleza Njia ya Bwana Kwa usahihi.
njia ya Bwana. kwa usahihi.
Pigie Bwana Yesu makofi.